Wamefungwa goli mbili, wanashangilia, wanakwambia kwamba bora tumefungwa mbili, hatujafungwa nyingi. Hii ikifanyika hivi watatuletea tu sana hao wachezaji wao kina Fred Vunja Bei, sijui kina nani, watatuletea sana. AHMED ALLY unamuona?
Tano akarudi tena.
Alizungumza na wakasema tena, wanapiga makofi wako nyuma na mimi. Haujawaona? Akiwa anaujua AHMED ALLY kuna watu wamekaa hapa nyuma yake nao wanapiga makofi. Yes! Yes! Sasa watu wa namna hiyo ukishaona wanapata ushawishi mkubwa kwa mtu kama AHMED ALLY, hawa watu, ila kuna madunduka ambayo hayakuwa na akili, walimpiga shabiki wa Yanga jana. Jamaa alikuja amevaa jinsi, koti la jeans lina vitobo vitobo hivi. Alivunja ile vuvuzela. Sisi huku tumekaa na mashabiki wa Simba. Ni refa mzuri tu.
Center referee.
Ni refa mzuri, lakini kuna muda anajishushiaga sana heshima. Ana vitu vya sisemi sijui nitumie tu hiyo kauli, ana vitu. Jeshi la polisi ni haki yake kumtuliza pale. Sio kosa kwa jeshi la polisi, wasiseme ameonewa.
Hajaonewa. Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Haji Mboto, ni shabiki mwandamizi wa klabu ya Young Africans. Hapo jana alishuhudia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans uwanja wa Benjamin William Mkapa. Young Africans wakaondoka na bao 2-1. Unajua Mboto ni miongoni mwa watu ambao mlifurahi kuona kipigo cha bao 2-1. Mnamwadhibu tena mtani kwa mara nyingine tena Mboto.
Ni sahihi, ule ulikuwa ni utaratibu. Tulianzia tukaenda tukamaliza na tukaanza tulipoishia, ingawa kwa sababu siku ilikuwa ya wazee. Kwa hiyo unafikiri unajua wazee hawana nguvu sana, ndio maana hata magoli yakawa mawili. Hatukuweza kuwaweka magoli mengi kwa sababu ya utu uzima wa wazee wetu. Yeah.
Watu wanasema bao mbili kama zilikuwa chache, maana mlisema kwamba mtashinda 7, 6. Zilitokomea wapi zile goli zingine ambazo mlisema kwamba mnashinda?
Watu walipiga hesabu kulingana na tulipoishia ndio tutakapoanzia. Kwamba tumeishia kwenye 5, tutakuja kuitafuta 6, 7, na ukishakuta mpaka wanashangilia hawajatufunga magoli mengi, maana yake ni kwamba ni sawa sawa. Ina maana wangecheza na Mamelodi afu wangefungwa goli 7, wangesema tulikuwa tunategemea Mamelodi wangetufunga hata 20. Lakini kwa sababu ni sisi walitegemea wao wangefungwa goli labda 7, 8. Ukishaona mtu anafikia hatua anashangilia mchezaji wake akipiga chenga, kuna muda
Nani tena huyo?
Kuna mchezaji wetu sisi aliteleza wakati anamzuia forward wao sijui Gwede aliteleza wakati anaenda kushambulia, wakashangilia sana.
Mwamba ngapi?
Yaani ukishaona watu sasa wanaanza kushangilia kuanguka kwa mtu, kuteleza kwa mtu, yani wanashangilia hivyo, basi ujue au wandengeleko wanasema amepemwa au amepemwa.
Yaani kwa maana ya kupemwa ndo maana yake nini?
Kupemwa ni kama watu ambao hawana jambo, yani kwa kifupi hawana jambo, yani ni watu ambao wameshaishiwa, hawajui wanafanya nini, hawajui wanashangilia nini, hawajui wanapenda nini, hawajui wanataka nini. Unajua kuna mwanamke mke wake ni Ricardo Kaka, unamjua? Ricardo Kaka yule Mbrazili, aliachana na mumewe kwenda kuolewa na mwanaume mwingine, kisa tu mumewe alikuwa anamtimizia kila kitu. Mumewe simu anamwekea juu ya meza, mumewe sijui kitu gani anamfanyia nini. Yani kuna vitu vingi, yani chochote unataka nini mke wangu, mume wangu usiende sehemu fulani, sawa mke wangu kaka. Yeye alikuwa anataka mwanaume ambaye kwa nini unakaa hapa? Ah, mimi nataka nikakae baa ninywe bia zangu 2 au 3. Kwa nini? Yani anataka mwanaume msumbufu. Muda mwingine wakifanyiwa hivyo wanalalamika kwamba kwa nini mume wangu atulii. Kwa hiyo wanawake hawajui wanachokitaka. Simba nawafananisha na jamii hiyo.
Kwenye hoja ya yule mwanamke ni kwamba yule inasemekana kwamba alianza kuchiti. Kwa hiyo kuchiti afu anaona jamaa kama vile hajali, afu kama vile jamaa play fair. Kweli ile wanasema nini ile kitu na nafsi kaanza kumsuta. Kwa akaona bora dai talaka aondoke moja kwa moja. Alafu turudi kwa Simba.
Kwa kifupi tu hawajui wanataka nini. Mke wa Ricardo Kaka ni sawa sawa na Simba Sports Club, hawajui wanataka nini. Kwa sababu wamefungwa goli 2, wanashangilia, wanakwambia kwamba bora tumefungwa 2, hatujafungwa nyingi. Hii ikifanyika hivi watatuletea tu sana hao wachezaji wao kina Fred Vunja Bei, sijui kina nani, watatuletea sana. Lakini pia wasisahau kwamba wao ni watu ambao waliahidiwa nguruwe. Kwa hiyo
Walimkataa nguruwe.
Maboko alimkataa akasema, kwa nini unatupa sisi nguruwe? Yaani mwenye makosa wanyama wote tuletee huyu.
Mama Boko nani kwenye jamii ya Simba?
Yule ni shabiki maarufu.
Na hata huyu aliyetoa nguruwe ni shabiki maarufu.
Maarufu. Alikuwa ile nguruwe ana thamani ya milioni 1.
Milioni 3.
Afu alikuwa na mimba, kwa angezaa watoto 60.
Angewatolea vitu vya ajabu, yani angeleta vitu, wangekuwa na mifugo. Unajua muda mwingine kama mpira, unajua yule jamaa aliangalia mbali. Michezo ambayo wao wanayotaka au mpira wanaoutaka ni kitu kigumu sana. Waangalie tu mifugo ama kilimo. Wanatakiwa wadondokee kwenye hilo, sio waangalie kwenye swala la mpira. Mpira ni ngumu kwao. Mpira ni kitu ambacho hakitowezekana kwao. Wao wanatakiwa kuangalia mifugo, kilimo, kama hivyo kudili.
Vingine. Ulitegemea kuona Simba akipotea kwa Mkapa? Ulitegemea matokeo yale?
Mimi nilitegemea wangekufa kwa namna yoyote, yani wangekufa.
Simba alikuwa tumboni.
Walikuwa hawezi kutoboa. Kwa hiyo sasa hivi mimi naweza nikawashauri waungane na madalali wa magari, Simba Sports Club, mashabiki wao, viongozi wao, wadili na wale watu wanaouza magari. Wao wawe mawakala au wawe manini. Doto Magari ni nani?
Yule ni agent anauza magari.
Anashawishi, mshawishi.
Influencer.
Influencer ni mshawishi mkuu kwa watu mpaka kwenda kufikia hatua naenda kununua hii pote na lazima, yani mimi kama dalali nashawishi. Kwa hiyo watu wa Simba wana uwezo wa kushawishi. Kama ukiona AHMED ALLY anaweza kuzungumza na akawashawishi watu wakaja uwanjani wakafanya nini, na ikiwa timu mbovu haieleweki, wana uwezo wa kumshawishi kununua mtu gari ya bilioni 3.
Kwa AHMED ALLY ni pia yeye ushawishi wa kununua, kwa maana biashara ya ushawishi ya watu waende uwanjani.
Anaweza, amewaweza. Kuna shabiki wa Simba anatoboa au anatoka AHMED ALLY aongee neno, shabiki wa Simba anatoka? Hakuna, huwezi kutoka. Unatokea wapi? AHMED ALLY kaongea. Yani anapoongea AHMED ALLY anamwambia tuna kikosi kipana, tuna sijui nini. Alikujaga ule kocha Robertinho sijui, tuna kocha ambaye amekuja sijui nini, kocha sijui kafanya hiki na hiki na wapi bana wewe. Haya tupa. Kwa hiyo AHMED ALLY anaweza kushawishi watu. Ukishaona inafikia hatua AHMED ALLY anaweza kuwaambia watu twendeni uwanjani, timu sio mbovu, na watu wakashika mikuki wanaenda vitani, basi ujue anaweza kushawishi mtu akanunua gari ya milioni 500 ikiwa yeye hela hana, na akauza nyumba za jirani na akauza akaenda kununua gari ya milioni 500.
Hapo unamvulia kofia AHMED ALLY.
AHMED ALLY anaweza kuwashawishi na hivi hivi Simba mbovu utawaona watu watajazana. Si wana mechi na nani? Mechi inayofuata sikumbuki na nani, lakini wanacheza huku kwa sababu sasa hivi kwenye kule nani kule hawatokuwepo FA. Wao hawatokuwepo. Kwa hiyo huku kwenye nani tayari wao ni mwaka tatu. Sasa hivi ni tutawaita mwaka tatu kwa sababu wana pointi 46, anayewafuatia juu ana pointi 51. Kwa hiyo kumpata ni lazima washinde wapate pointi 49. Je, wanaenda kucheza naye watapata 49? Lakini kwa mashabiki wa Simba ninavyowapendea watajaa, kwa sababu AHMED ALLY hawatoki. AHMED ALLY akisema, AHMED ALLY wewe brother, mimi nakupigia saruti. Wewe ni mtu ambaye unaweza kuwashawishi hawa watu ukawafanya madunduka kutojiona madunduka, ukawafanya watu ambao hawana wanachokijua na kufanya kile ambacho wewe unakitaka. AHMED ALLY wewe ni kiboko, naendelea kuwashawishi hivyo hivyo, waonyeshe na waambie kwamba Simba sio mbovu, ina kaubovu lakini sio mbovu, yani wasishupalie, waje uwanjani wawe wanashangilia timu yao. AHMED ALLY wewe kiboko. Shabiki wa Simba ambaye hatoweza kwenda uwanjani huyo kapingana na AHMED ALLY. Sasa unawezaje kumshinda mzazi wako? AHMED ALLY ni kama mzazi kwa Simba Sports.
Wakifungwa anarudi anaongea nao anamuelewa.
Wamefungwa jana. AHMED ALLY unamuona?
Tano akarudi tena.
Alizungumza na wakasema tena, wanapiga makofi wako nyuma na mimi. Haujawaona? Akiwa anaujua AHMED ALLY kuna watu wamekaa hapa nyuma yake nao wanapiga makofi. Yes. Yes. Sasa watu wa namna hiyo ukishaona wanapata ushawishi mkubwa kwa mtu kama AHMED ALLY, hawa watu yani ni na AHMED ALLY anakoelekea anataka kwenda kuwashawishi kwenda kuchukua nguruwe wao. Watatoka wale kwa makosta, watakodisha kosta, wataenda pale kwenye nguruwe Dodoma, watachukua nguruwe wao. Wakishamaliza kuchukua nguruwe wao, na nafikiri watapewa na nyongeza, watarudi. Kwa hiyo AHMED ALLY ni mtu washawishi wakachukua nguruwe.
Inawezekana kabisa.
Inawezekana. Simba bila nguruwe haiwezekani.
Simba na nguruwe inawezekana.
Sasa hapo kwenye kazi ya Ally Kamwe, AHMED ALLY kwa Ally Kamwe vipi?
Ally Kamwe ana aina yake. Ally Kamwe unajua ni watu wawili wanafanya fani mbili tofauti. AHMED ALLY na Ally Kamwe ni watu ambao wana fani mbili tofauti. AHMED ALLY msemaji wa Simba. Ally Kamwe mwenyekiti wa wasemaji wa Simba.
Kwa mwenyekiti
Wa nini wa Afrika.
Kwa AHMED ALLY yule pale ni bosi wake.
AHMED ALLY tayari ni yule, Ally Kamwe ni bosi wake. Ni bosi wake kwa maana ya utendaji wa kazi, lakini bosi wake kwa maana ya baba yake AHMED ALLY, Ally Kamwe. Kwa hiyo anaitwa AHMED ALLY Kamwe.
Watu kumbe walikuwa hawajui.
Hawajui ni mzazi wake yule AHMED ALLY Kamwe.
Kwa hiyo Ahmed baba yake ni Ali.
Ali Kamwe. Huwezi kutofautisha neno Ali na Kamwe. Hivi vitu vinaendana, huwezi kutofautisha AHMED na Ali. Vitofautishi, kwa hiyo unapata AHMED ALLY Kamwe.
Kwa hiyo imeisha hiyo.
AHMED ALLY ni kijana wa Ally Kamwe.
Kajifunza nini sasa kwa babake?
Anajifunza jinsi ya kuweza kuwa manage watu wengi, kuweza kuwachukua, kuwaweka pamoja na kuishi nao namna hiyo. Hiyo ndiyo kazi ya AHMED ALLY na kujua baba yake anataka nini. Na ndio maana unaonaga AHMED ALLY anaweza akamcharula sana Ally Kamwe. Ally Kamwe anakumbuka kwamba kwa sababu unajua ni watoto wa ujanani, eh? Ni watoto wa ujanani. Kwa hiyo yule alimpata kwenye ujana, ndio kijana wake wa ujanani. Kijana wake.
Kwa Ally Kamwe anajifunza nini sasa kwa mwanae? Au mwanae hajifunzi kitu?
Mtoto anatakiwa kujifunza kwa baba jinsi anaishi na watu vipi. Kwa sababu kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho, kwa sababu
Simba sasa kwenda uwanjani jana. Karibia eneo kubwa mmechukua nyinyi Young Africa.
Ni sahihi kabisa, lakini wengine tuliwakaribisha kukaa nao tulipotaka kukaa nao. Ila kuna madunduka ambayo hayakuwa na akili, walimpiga shabiki wa Yanga jana. Jamaa alikuja amevaa jinsi, koti la jeans lina vitobo vitobo hivi. Alivunja ile vuvuzela. Sisi huku tumekaa na mashabiki wa Simba, yeye kule akachukua ile mpira, huo umeshapitwa na wakati. Alafu nikashangaa eti wapo mashabiki wa Simba ambao wamepuuza, yani na wao pia walikuwa wana support ile tumeshatoka. Sasa hivi watu hawapo huko. Simba sasa hivi ni mtani tu, sio mpinzani wetu. Sisi mpinzani wetu ni Azam ambaye alituvunjia wachezaji wetu kwa makusudi, kwa kupangwa mechi ili Yanga wakapoteze wachezaji wao. Yanga anapoenda kucheza na Mamelodi, wachezaji wao wasiende, kina Yao Kouassi, alitakiwa Steve nani Aziz Ki, kina Pacome, walitakiwa wachezaji wengi sana waumizwe kwenye ile mechi, na ndio maana kama unakumbuka ile mechi ya Yanga na Azam inachezwa, kulikuwa na mechi ya Simba inatakiwa ichezwe kabla ya Simba na Al Ahly. TFF wakaifuta ile mechi. Walipoifuta ile mechi ya Simba, kwa sababu Simba si wataumia, wasije wakaumia, alafu wakaenda kucheza mechi ya Simba na Al Ahly, wachezaji wake wakaja wakaumia. Ndio maana wale wakawachukua wachezaji wa Yanga kwenda kucheza mechi na Azam. Walipoenda kucheza mechi Yanga na Azam, wakitegemea na maelekezo yaliyotolewa, hakikisha unavunja Pacome, Aziz Ki, sema Aziz Ki ni mjanja mjanja.
Ndio.
Ni mjanja mjanja. Kwa hiyo tunaweza sasa hivi Aziz Ki tutamuita ball dancer. Aziz Ki ball dancer ndio tutamuita hilo jina. Ndio maana aliponyoka kwenye ule nani. Kwa hiyo zile zote ni mbinu. Nini kilifanya mechi ya Azam inachezwa na Azam na Yanga wanacheza, alafu Simba na timu inayotakiwa kucheza nayo kwa wakati ule wasicheze, ambayo ilikuwa ni Ihefu nafikiri. Kwa nini wasicheze? Sio Ihefu, kulikuwa na timu pale inatakiwa kucheza. Matokeo yake ikawekwa kipolo hivi, uoni aibu? Uoni aibu? Unaenda kufanya hivyo vitu, ni vitu vya wazi sana. Na jana hawa mabwana ilikuwa wanakufa nyingi. Nikupe taarifa. Ilikuwa wanakufa nyingi, na wanakufa nyingi kwa sababu hawana timu nzuri.
Hawana timu nzuri.
Ila wana AHMED ALLY mzuri.
We Mboto.
Wana kijana wa Ally Kamwe mzuri anayeweza kuwashawishi na kufanya kila kitu. Kwa hiyo Simba ilikuwa wanakufa nyingi, wamshukuru. Mimi kakaangu Ndaila Gije, sijui nani yule ref.
Ahmed nani Ahmed ala ndaye la Gija.
Ndaila Gije.
Yule ni Ahmed Arajiga.
Alajiga sijui. Yule Alagija sijui Alajiga.
Anaitwa Ahmed Arajiga.
Ni refa mzuri tu.
Center referee.
Ni refa mzuri, lakini kuna muda anajishushiaga sana heshima.
Kwa nini?
Ana vitu vya sisemi sijui nitumie tu hiyo kauli, ana vitu vya kipumbavu pumbavu ambavyo haviwezekani. Alafu kwa hii ni Tanzania pekee ambayo dabi zote anachezesha yule.
Kuna nyingine alipewa Kayoko.
Ile mechi iliyopita hii Yanga anamshinda huyu jamaa 5.
Alipewa yeye tena.
Alikuwa nani refa?
Ni Arajiga.
Arajiga.
Ndio.
Kama Arajiga ameweza kuwa hivyo, kwani hakuna marefa wengine? Wapewe hata wale pia, wakiambiwa kwamba chezesha mechi tunavyotaka, wataweza kuwasikiliza.
Ndio.
Kwa sababu yule anaonekana kabisa alikuwa anataka hivi. We mpira kuna muda anakamatwa Mudathiri, haya anadondoshwa chini, refa anasema wewe uliodondoshwa ndio umefanya faulo.
Kosea.
Kwa hiyo jamani, sio refa mbaya, ila tu aache maelekezo.
Maelekezo, napokea maelekezo.
Maelekezo, anapokea sana maelekezo.
Bwana, tumalize na hili Mboto, labda unaweza kuwaambia nini mashabiki wa Young Africans? Na naona Engineer Hersi Said amefurahi kweli kweli, Mangungu na jopo zima la club, viongozi wa klabu ya Simba. Jana mashabiki wametema sana nyongo. Bwana wa viongozi hatuwaelewi. Umesikia sakata la GB 64 kwanza, tuanze na hapo.
64 aliwekwa ndani.
Bwana yule jamaa anasema kwamba anaongea vitu vingi vya mpira, ila kuna sehemu aliteleza.
Sasa sisi
Akajichanganya, watu wakasema hapo ndo tunatembea napo hapo hapo.
alikosea. Jeshi la polisi ni haki yake kumtuliza pale.
Kumtuliza.
Sio kosa kwa jeshi la polisi, wasiseme ameonewa.
Hajaonewa.
Mimi yule simchukii, hajaonewa.
Hajaonewa, hajaonewa.
Jeshi la polisi hawakumuonea kwa sababu ukifanya kitendo chochote au ukatoa kauli yoyote ya kuweza kuhatarisha maisha ya watu, tayari unawafanya jeshi la polisi wanatakiwa wachukue tahadhari.
Jana tulikuwa uwanjani jana, walimwagika pale askari.
Ni kwa sababu ya kauli yake, na yule aliwekwa ndani kwa sababu ya mambo haya, mambo mawili.
Mwagwa mawili.
Mambo mawili ni kwamba la kwanza, GB 64 alipotoa kauli ya kwamba tutafanya kitu fulani, si nini, watu hawatoki, au sio bwana?
Sema kwamba Simba tukifungwa viongozi pale hawatoki uwanjani.
Hawezi kutoka. Inawezekana wapo viongozi au wapo mashabiki wanaowaelewa wale viongozi, wanaweza wakamtafuta labda yule jamaa wakamzuru. Inaweza ikatokea kunatokea vurugu labda nani akapigwa, labda viongozi wa Simba wamepigwa, lakini hawajapigwa na yeye. Watu wakaenda wakasema kwamba haiwezekani hapa bwana, tumkamateni GB 64 ndio amefanya hili tukio, yeye ndio amefanya huu ubaya, hili tatizo amelifanya yeye, yani kama yeye, yani hilo jambo amelifanya yeye kama yeye.
Huyu GB 64.
Kwa hiyo mimi binafsi nasema kuwekwa ndani GB 64 ni kwa kumlinda yeye na pia kuwalinda watu ambao marafiki zao wale wa karibu, kwamba inawezekana pia wangeweza kufanya tukio kweli au lingefanywa na mtu yoyote.
Kumlinda yeye kweli.
Mimi leo ukiniambia nitakuua, alafu watu pembeni wamekusikia, nimetoka nyuma ya chochoro huku nikapigwa nikauawa, tayari ni tatizo.
Watu na watu wamesikia. Hiyo ni shida. Na ni jeshi la polisi ni sehemu ambayo unaenda kufundishwa.
Wamemweka ndani na ndio maana umeona na wamemwachia.
Jumatatu na weekend, hawezi kuacha weekend.
Anaachiwa ataachiwa tu, sidhani amepigwa, sidhani amenyanyasika, hapana, ila tu lililotokea ni kwamba wao wamekifanya hivyo. Ushauri wangu mimi kwa influencers, mashabiki, sisi tusiongee kupita kiasi. Kama tunataniana tutaniane tu bwana, Mo hajui, Mo hawezi kufanya hivi, GSM hajui, GSM hawezi kufanya hivi, tuvitumie tu hivyo au tuseme hayo maneno basi, lakini tusifikie hatua GSM ataona mimi nitamuonyesha au Mo ataona nitamuonyesha. Ni makosa, tutakuwa tunavuka mipaka, alafu tukikamatwa tukawekwa ndani itakuwa ni tatizo kabisa.
Mhusika pamoja na media. Inataka shida. Ngoja tumalize na issue ambayo sijakuuliza, ungependa kuongea labda ambacho umekiona katika mchezo wa jana wa Simba Sports Club akilala kitota bao 2-1 dhidi ya Young Africans. Yanga bwana, hebu niambie.
Binafsi kitu ambacho ningetamani kukizungumza, nilipoingia vyooni palikuwa panafanywa usafi, nilifurahi sana. Maana tunaingiaga vyooni unatembea unanyata namna hii. Sasa tunavyonyata ile vyoo vichafu, mamikojo, sijui nini, lilifika na wakaweza kubadilisha.
Duduku lako limetoka.
Lakini shida vyoo vya wanaume wamewekwa wanawake. Sasa muda mwingine mtu unataka ukishamaliza kulimwaga tuna nini tu hivi hivi mtu kuna inawezekana licha ya hivyo sisi wanaume naweza nikatoka mimi kule zipu sijafunga. Au sio, nimezoea labda nije zipu niifungie huko sababu naogopa kushika hapa. Nikishika wakati nimetoka kushika nani, ndio maana mimi nakataa sana salamu za kushikana shikana mikono hivi. Jitu limetoka chooni, limetoka kujishika huko.
Mwanamke ni mdogo.
Sasa mwanamke ametokea hivi mimi kweli napotoka huku, alafu huyu mwanamke ananiona mimi niko nimeachia namna gani?
Pia kwa mazingira yale usalama mwanamke ni mdogo.
Usalama ni mdogo. Haya, kakamatwa kule mwanamke kafanywa vitu vibaya. Wameingia watu wamemfanyia vitu vibaya. Ameingia, naamini kama ni hivyo basi ina maana hata kwa wanawake pia aliyekuwa mwanaume anasafisha. Kwa nini kwa wanaume asibaki mwanaume, kwa wanawake kusiende mwanamke? Wafanye hivyo tu.
Bwana Mboto, shukrani sana.
Mimi nashukuru.
Mwenyezi Mungu pamoja nawe.
Mimi shukrani sana.
Bwana Mboto.